Lakini nafahamu mmefanya kazi kubwa na leo mmenithibitishia kwa hizi documents ambazo mmenikabidhi. Lakini mmenikabidhi kazi mliofanya sijui ni ya mwaka mmoja, lakini mmenikabidhi strategic plan ambayo ipo tayari na ninaiona iko latest sana 2021, 22, 25, 26. Kwa hiyo ina maana ndio imeanza utekelezaji karibuni. Imenifanya sasa niwe mwepesi kwa kumbe sina kazi ya kutafakari nini cha kufanya. Tayari kitu cha kufanya kimeshawekwa kwenye mpango mkakati wa miaka 5. Kazi yangu kubwa tu ni kufanya sasa haya yatokee, yasibaki kwenye makaratasi. Hongereni sana. Lakini niseme kwa Mheshimiwa Mtaka, nimesema ni kweli tumefahamiana siku nyingi, tumeteuliwa pamoja na kila mtu amekuwa katika career hiyo kwa staili ambayo amepita. Lakini ninavyokufahamu wewe ni strategist, ni mtu wa mikakati. Kila ulipoenda uliacha roadmap tayari ipo. Na leo ninashuhudia kwa Dodoma kuna roadmap, mimi ni kuitengeneza tu, kuifuatilia. Hata niliposikia unaenda Njombe ambako mimi ni kwetu, nikafurahi. Nikasema huko anakoenda sasa sisi tunaweza kuwekewa mikakati ya kutosha ya kufanya Njombe iwe ya aina nyingine. Hongera sana sana sana. Na nimekuwa nikijifunza kutoka kwako mara nyingi ukiwa Simiyu, mlifanya kazi kubwa ambayo kila mtu aliona kama ni alama, lakini vile vile umekuja Dodoma. Kuna kazi moja tu ambayo ulikuwa hujaikamilisha, nikasema mbona kukamilisha na hii ndio aondoke. Lakini ulikuwa umefanya kazi nzuri sana na pekee, nafikiri nchi nzima tulijifunza kuwa kuna modo ya kujengea machinga ipo mkoa wa Dodoma. Nikupongeze sana. Tulikuwa tunaiona kwenye vyombo vya habari na wengine hata ilikuwa ni sehemu ya kujifunza, na hata maelekezo yalikuja ya serikali kwa modo ya maeneo ya machinga ni kama ilivyo Dodoma. Sasa kitu ambacho tu ukukamilisha ni kuwa sasa kufanya machinga wawepo ndani ya lile jengo. Nikasema sasa maana ameondoka kabla hawajafika wawemo mle ndani. Lakini naamini utanipa huo mkakati, ulipanga mkakati gani ya kuwafanya wafike sasa waone huo uzuri wa jengo na wawe tayari kulitumia hiyo jengo. Lakini ndugu zangu, mimi sijui kama leo ni muongeaji sana. Mahali pote ambapo nimekuwa nikipata bahati ya kuenda kurithishwa aidha mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, huwa narithishwa watu wa staili ambao wamekuwa na hamasa hamasa kwenye maeneo yao. Kwa hiyo nikienda huwa najiuliza sasa hivi nitafanya nini? Maana huyu maana nilipokuwa naenda Geita watu wakasema sasa ametoka Shemasi, sijui wewe ni nani. Nikasema mimi ni mwinjilisti, mwinjilisti huwa anakaa na sali afu matokeo yakionekana anapongeza shehe. Vile vile nilipotoka Same nilikutana na mtu alikuwa akiongea na wananchi, nikasema mimi nitaenda kufanya nini? Mbona sasa? Kwa hiyo ndivyo ilivyo, huenda nisiweze sana kufanya kama Mtaka, na nimesikia wasifu wake hapa katibu tawala ameusema kwa kweli wa kutosha. Si rahisi sana niweze, na mimi ni Rosemary, si Mtaka. Kwa hiyo sasa si hamwezi kuwa yatima, lakini ngoje mabadiliko, labda hatakuwa kama yale. Hatakuwa yale mliokuwa mnayafurahia. Wale alikuwa naona hapa, nikasema sasa hapa mambo yatakuwa magumu. Siwezi mimi kumuiga Mtaka. Lakini naomba mjue tu mimi naitwa Rosemary na nitakuwa Rosemary vile vile. Sasa yale mazuri aliyoandisha Mtaka tutaendeleza, si kama hiari, ni wajibu. Kwa sababu hata yote aliyofanya Mtaka ni mazuri. Alifanya kwa faida ya wananchi wa Dodoma au kwa ajili ya Watanzania. Hakuwa anafanya kwa ajili yake. Kwa hiyo vyote vile mimi nafikiri ni wajibu sisi kuendelea kuyafanyia kazi. Na hata kama yako mengine ulishayawaza kwa ajili ya Dodoma, wewe niambie tu bwana, hili nilikuwa nimeliwaza, kama utaliendeleza litakuwa ni zuri. Bado tunapokea. Na hasa kwa mkoa wa Dodoma ambao ni mkoa tunasema ni wa Watanzania, ambao pia mmekuwa na ndoto za kufanya ionekane kweli ni Tanzania, kwa maana ya kufanya vizuri kwenye kila jambo. Kunahitaji mawazo ya Watanzania, si mawazo ya mtu mmoja. Hapa Mheshimiwa Rais ana maono yake juu ya makao makuu ya nchi. Labda makamu wa rais ana maono yake juu ya makao makuu ya nchi. Labda waziri mkuu ana maono juu ya makao makuu ya nchi. Sisi ni mkoa, tuna maono juu ya makao makuu ya nchi. Lakini wako Watanzania wenyewe huenda nao wanatamani sura fulani ya makao makuu ya nchi yao. Kwa hiyo sisi hatuna mpaka wa kupokea mawazo ya kitu gani unafikiri ni kizuri tukikifanya kama mkoa, kama Dodoma, kitawafanya wao wafurahie makao makuu ya nchi yao.
Kwa hilo kwetu halina pazia wala halina mlango. Lakini cha kuomba tu ni kila mtu ajue wajibu wake, na kwa nature ya Dodoma hasa hiyo makao makuu huenda ina mambo mengi sana ya kufanya tofauti na mikoa ambayo wengine tumetoka kuizoea. Mimi binafsi itanihitaji nijitune na nifanye mabadiliko yanayotaka kuendana na Dodoma. Lakini ili nifanye hivyo lazima pia watu wengine muendelee kufanya kama mlivyokuwa mnafanya wakati wako wakuu wa mikoa waliopita akiwemo Mheshimiwa Mtaka. Kwa nyie mlichukua nafasi zenu halisi, kila mtu kwa nafasi yake. Kwa sababu hapa mimi nilikuwa naenda kijijini napanga ratiba ya wiki, leo nitakuwa Mbogwe, kesho nitakuwa, lakini leo nimeambiwa hapa hamnaga kupanga hiyo ratiba haipo ya kupanga. Kwa hiyo niwaombe sana sana, mmekuwa mkifanya vizuri siku zote, muendelee kufanya vizuri hivyo hivyo. Sababu sisi mkoa muda wa kuja kule sasa muda mwingi umekuwa ni wa kiitifaki. Kwa hiyo tunategemea nyie mkijitegemea kwenye maeneo yenu, mambo yataendelea kuwa mazuri kama ambavyo yameendelea kuwepo, vile vile na taasisi mbalimbali. Naomba mjitegemee, tunaomba ushirikiano wenu sana ili Dodoma hii inayotarajiwa na Watanzania iweze kuwa na sura hiyo wanayoitarajia. Tulipoenda Dubai, kitu kimoja tulichojifunza ni kuwa wao wanataka kila kitu wafanye vizuri kuliko yoyote duniani. Sasa tukasema kama hao wanaweza kuota ndoto hizo, kwa nini na sisi tusiziote? Na mimi nilipokuwa Geita nilikuwa nasema Geita ni mji wa kimataifa. Mheshimiwa, nilikuwa nataka ni overtake Dodoma. Nilikuwa nasema Geita go global. Tunasema triple G. Sasa nilipokuja huku nikasema sasa hapa nitaenda nini? Maana nilishaenda hiyo slogan ambayo ni kubwa sasa ya nchi nzima. Sasa huku Dodoma tutasema nini? Maanake sasa ikasema Dodoma huenda ndio inaifaa ile iliyokuwa anaisema kule. Sasa kumbe ile ni ya Dodoma. Hata ndio maana Mungu amesema sasa mambo yako ni ya makao makuu. Kwa hiyo kama sehemu ya makao makuu lazima kuwe na ndoto za kufanya vitu vizuri, kama sio duniani basi Afrika wapi, lakini ndio ndoto. Lakini niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais. Mimi kwa muda huu ambao nimekaa tumefanya naye kazi, kwa hiyo tulianza naye akiwa makamu wa rais, lakini baadaye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumeona dhamira yake ya kuifanya pia Tanzania iwe juu, iwe nchi ya kimataifa, nchi ya kimataifa ambayo dunia inaingia na Tanzania inaenda duniani. Lakini mahali sahihi pa kuifanya ni Dodoma, kwa sababu ndio makao makuu. Sasa hivi kwenda kweli wada wageni wengi wanakuja Dar es Salaam, lakini mikakati ukisikia Dodoma ni ya kuifanya zile shughuli za makao makuu zote zihamie Dodoma. Hata bado vitu vichache havijafanya mambo yote yaweze kufanyika Dodoma, lakini kila mtu akiota ndoto. Na leo nilikuwa ninapewa tafsiri ya makao makuu kuwa sio mji, makao makuu ni mkoa. Sasa kama ni mkoa, ukiangalia hapa angalau hizo juhudi zipo. Lakini tukienda Mpwapwa, tukienda sijui Bahi, tukienda Kondoa, bado hizo sura hatujaziona. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, kila mtu akikaa kwenye nafasi yake afikirie mtazamo huo, kwa hata Kondoa ni makao makuu ya nchi. Kwa hiyo sura yake inatakiwa iende kufanana na makao makuu ya nchi. Wenzetu wale wa Dubai wanawaza kama ni jengo liwe refu duniani, kama si ni kitu gani kiwe tofauti duniani. Yaani hivyo ndio ile mindset walionayo. Na sisi tunatakiwa tuwe nayo hiyo kwa ajili ya mkoa wa Dodoma kufanya utofautike na mikoa mingine yote, lakini utofautike na nchi hata nyingine, ili kuunga mkono dhamira njema Mheshimiwa Rais kufanya kweli Tanzania iwe ni Tanzania ya kisasa. Niwapongeze, nimesikia miradi mingi sana na taarifa nyingi ambayo amesema katibu wetu tawala, ambayo sisi tunaendelea kuitekeleza, na kweli mmeshafanya kazi kubwa, lakini kama tunavyofahamu maendeleo hayana mwisho. Kwa hiyo kila siku hata Marekani na China hawajawahi kulala kwa sababu bado wana safari. Kwa na sisi tunayo safari. Mazuri yapo, lakini lazima tuendeleze, kila siku kuna hatua mpya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nikushukuru sana. Ni kweli tumekuwa tukishirikiana kwenye vitu vingi vya sharing, hasa mambo ya maendeleo. Tumekuwa tukiongea naye sana, na yeye ni visionary leader, amekuwa na ndoto, ana maono makubwa. Kwa na sisi tumekuwa tukiaibaiba hata huko tuliko. Hata hapa Dodoma mimi nitaendelea kukusumbua. Endelea tu kuniambia, lakini nitaendelea kukuuliza mambo mengi ambayo huenda ukawa nayo.
Sasa nilikuwa najisemea hapa, sasa ikitokea naye akiota haya mambo makubwa Njombe, si anatakiwa aje Dodoma. Kwa ukiona haya makubwa sana, sema sasa haya bwana ya kitaifa atakaje huku Tanzania nzima hayapo, tuyapeleke akakae makao makuu ya nchi, huku ndio makao makuu. Jamani, leo si siku yangu ya kuongea sana, ni siku ya kupiga hodi na kuomba ushirikiano kutoka kwenu. Naomba ushirikiano wenu. Bahati nzuri mimi huwa niko open minded, niko tayari sana kukosolewa hata nikifanya baya. Huwa sichukii ukiniambia mkuu hapa ulizidisha. Hapa mkuu kwa kweli ungegeuka kulia kuliko kushoto. Karibuni sana. Mtamisi kutoka kwa Mtaka baadhi ya mambo, lakini mtanipokea jinsi nilivyo hivyo hivyo. Tuitakie mema mji mkoa wa Dodoma. Watu wote mimi ninapoenda huwa natengeneza sana slogan. Nilipokuwa Same, Same ilifahamika kwa kusema Same not the same. Nilipoenda Geita nilianza na Geita dhahabu, utajiri na heshima, ili kufanya dhahabu ya Geita ireflect mji wa Geita ureflect utajiri ulio nao. Lakini baadaye hapa kama miezi mitatu iliyopita, hata tulipotoka Dubai tulikuja na Geita Go Global. Sasa watu wote wananiuliza sasa huko Dodoma unaenda na lipi? Lakini naamini Mungu atatupa namna nzuri ya kuenda na Dodoma. Huyo Mungu ambaye amefanya tukaja Dodoma kwa wakati huu, tunaomba atupe maono na mahekima na mawazo na namna ya kufanya kwa kipindi ambacho tutajaliwa kukaa Dodoma. Lakini Mtaka ulichosahau kusema kumwambia mkurugenzi, wewe umesema unajenga wapi?
Vingunguti tu.
Hicho ndio ulisahau, eti ulikumbe alimwambia tu kampe afu akumtajia eneo. Sasa jamani, Mungu awabariki sana, nawapenda, lakini na ndoto kubwa kwa ajili ya muda nitakao kaa Dodoma.
Mkurugenzi, message umepata?
Naomba tushirikiane kufanya Dodoma Watanzania wanaoitaka, viongozi wanaoitaka, na Mungu awabariki sana. Asante.